Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, hii ikiwa ni chapter nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa nicktozy, kijana wako ambaye nakuletea stories za town zinazowahusu mastaa Bongo, na leo nimeamka na Nandy. Bana, Nandy ametusurprise sana mashabiki zake kwa hii video ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukitazama video hii mpaka mwisho utaona ameonyesha tumbo lake, hii ikiwa na maana kuwa Nandy ni mjamzito tena. Ehe. Unajua hakuna ambaye alitegemea kwamba Nandy anaweza akashika ujauzito kwa mara nyingine tena, yani kwa muda mfupi na kwa haraka haraka. Sasa hivi mtoto wake naye nadhani atakuwa na umri wa mwaka mmoja au miwili eti. Kwa nyie wajuzi wa mambo, mkimwangalia mtoto wa Nandy naye unadhani atakuwa na umri gani? Kama sio mwaka mmoja basi miaka miwili. Na hii imekuwa nadhani ni utaratibu wa masta wengi wa kibongo kwa wale ambao tumewatazama, mfano tumeona kama Jacqueline Wolper baada ya muda mfupi tu kazaa watoto wake watatu haraka haraka ili mambo yasiwe mengi. Nadhani pia hata Nandy naye anaona afanye kama ambavyo wenzake wamefanya au mwenzake amefanya, Jacqueline Wolper. Sasa hebu we niambie, unadhani hii itakuwa kweli ni ujauzito au ni trending tu kiki? Labda hii video inaweza kaa muda mrefu, lakini kwa jicho langu la tatu ambalo nimejaribu kutazama video hii inaonyesha mbona kama sio muda mrefu, kwa sababu hapo ambavyo unatazama hii video alikuwa akifanya challenge ya wimbo mpya ambao ameshirikiana na msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Yami. So hii ina maana huu ujauzito unawezekana ikawa ni kweli wa sasa hivi, lakini pia kwa jicho la kimbea unaweza ukasema huu ujauzito utakuwa ni ule wa Naya. Hii video alicheza kipindi kile kabla ya kujifungua na nini, I don't know. Lakini pia wambea wa Instagram. Sasa kabla sijaenda kuambia kile ambacho wambea wa Instagram wao wamekisema, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa promotion ya Royal Win Plus imerudi kwa kishindo kikubwa sana. Sasa hivi milioni 1 inatoka kila siku, na milioni 1 hii inagawanywa kwa watu watatu. Sasa kwa yule namba 1 anachukua kitita chake, namba 2, namba 3 mpaka namba 5, lakini pia gari aina ya Nissan X-Trail, lakini pia na Toyota Harrier zinatoka. So kazi ni kwako. Lakini pia kazi kwako ni rahisi sana, ni kwenda tu kujisajili na PMBet kupitia website yao ya pmbet.co.tz. Ukishajisajili pale unacheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Usiseme ni kitozi sijakwambia, kwa sababu nimeshakwambia muda huu. Lakini pia nataka ndugu yangu na wewe ushike vibunda, lakini pia uendeshe magari mazuri. Sasa nikirudi kwa wambea wa Instagram, wengi wanasema kuwa kwanza wamempa hongera Nandy kwa hii video na kusema kuwa hongera Nandy, umepata ujauzito, sasa ni muda wa kumletea Naya mdogo wake. Unajua kuwa na watoto ni raha, na kama anahaswa mkiwa kwenye ndoa. Unajua Nandy na Billnass kiukweli wanapendana, na tukiachana na zile ups and down ambazo waliwahi kukutana kipindi kile video kuvuja na nini, lakini wameimarika wakafunga ndoa na sasa hivi wana mtoto wao mmoja, na labda kwa hii video inamaanisha kuwa Nandy anytime soon labda ataleta mtoto wa pili. So mimi na timu yangu ya PMTV kama ni kweli tunamtakia kheri, lakini pia kwa wewe ambaye unatazama unaweza kudondosha comment yako hapo chini na ukaniambia unadhani ni kweli huu ujauzito wa sasa hivi au ni ujauzito wa muda mrefu, alijirekodi video hii kipindi kile ambacho yeye ni mjamzito. Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Mimi naitwa nicktozy in PMTV. Until next time, bye bye.